Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amewataka viongozi wa ushirika kulinda mali za vyama hivyo ili kujenga imani kwa wanachama. Akizungumza katika hafla ya ugawaji wa magari 4 na kompyuta 70 kwa warajisi wasaidizi wa vyama vya ushirika jijini Dodoma, Profesa Mkenda amesema uwepo wa matukio ya ubadhirifu katika ushirika ni sababu kubwa ya migogoro katika vyama hivyo.
Ushirika ni shughuli ya umma, sio wewe uko ndani ya nyumba yako unaamua leo nimeweka kuku kwenye friji, nimemtoa ameoza, sijamla ukamtupa, hakuna mtu atakuuliza. Ushirika ni shughuli ya umma, kwamba mnakusanya mali za watu, kwa hiyo mna wajibu wa kulinda. Ndio maana serikali inasimamia. Haiji jikoni kwako kuangalia umenunua samaki hujamtumia ameoza ukatupa. Hiyo ni shughuli yako binafsi. Lakini ukishakusanya mali za watu kwa pamoja, unachukua dhamana, una wajibu wa kuzilinda kwa maslahi ya wanachama wa ushirika.
Pia Profesa Mkenda amesema serikali ipo katika mchakato wa kupitia sheria ya ushirika ili kuboresha mazingira ya ushirika nchini.
Kurudisha imani ya watu kwenye swala la ushirika, na imeanza kurudi kama ulivyosema. Mimi nasema nafurahi sana kusikia ushirika wa maziwa, najua uko Mbeya, uko Tanga, uko hata pale Mwika, uko Hai kama sikosei. Yaani katika maeneo ambayo mwanzo tulikuwa hatujafikiria, sasa hivi watu wameanza kuingia, wamegundua kwamba kwa mkakati wa ushirika wanaweza wakasonga mbele. Kwa hiyo tuna kazi hiyo kubwa ya kurudisha, na kuna mambo ya kufanya. Moja, tunapitia tena sheria ya ushirika. Kazi ilishaanza, lakini tumeongea na mrajisi, tumeongea na viongozi pale wizarani. Tutafanya mkutano haraka sana na wadau wa ushirika, twende tuone ni vipi vikwazo vilivyopo kwenye sheria ambavyo tukivibadilisha vitatusaidia kuharakisha maendeleo ya ushirika.
Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Benson Ndiege amesema magari hayo yaliyokabidhiwa ni harakati za tume hiyo kutatua changamoto za uendeshaji wa vyama vya ushirika nchini.
Hatuna vitendea kazi vya kutosha, labda kwa sababu tume bado ni ngeni, na kwa haya changamoto zote na mipango yote tulionayo hatuwezi kutekeleza kama hatutakuwa na vitendea kazi vya kutosha. Kwa hiyo hatua ya kwanza, kama ambavyo tumekualika siku ya leo, tuko kwenye harakati za kuhakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na gari lake kabla ya mwaka huu kukamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini kabisa kwamba utanishika mkono kwenye kukamilisha hili. Siku ya leo, kwa kutumia mapato ya ndani, tumetumia takriban milioni 275 kupata magari haya manne. Na haya magari manne yatakwenda kwenye mikoa minne.
Kwa upande wao, baadhi ya warajisi wasaidizi wa vyama vya ushirika wanaelezea vitendea kazi hivyo vitakavyobadili utendaji kazi wao wa kila siku.
Umuhimu wa kukabidhiwa vifaa hivi tukianzia kwa gari, kwanza mimi kwa mkoa wangu na vyama vya ushirika 383 ambao vimegawanyika katika wilaya 6 za mkoa wa Simiyu. Na jiografia ya mkoa wa Simiyu ina changamoto ya maeneo kwa mbali zaidi. Kwa hiyo uwepo wa gari utasaidia zaidi kuvifikia hivi vyama kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Kama tunavyoelewa kwamba elimu kwa viongozi wa vyama vya ushirika ni changamoto. Kwa hiyo mara nyingi sana kuna matatizo ambayo yanatokeaga ya haraka ambayo yanahitaji pale afisa kufika kwa haraka kwenda kutatua ile changamoto.
Na tukija pia kwa upande wa kitendea kazi cha kompyuta na yenyewe pia itarahisisha hasa katika utoaji wa taarifa. Maafisa ushirika wa mkoa wangu wengi wamekuwa wakitumia kwanza kompyuta zao binafsi, lakini pia hata wakati mwingine hizo kompyuta zimekuwa zinapata challenge mbalimbali za kuharibika mara kwa mara, lakini kwa sababu tumepata kifaa kipya, tunaamini tutakitumia vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zote zinatolewa kwa wakati katika mkoa husika na katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Hivi vifaa tulivyopatiwa siku ya leo vitatusaidia katika kurahisisha utendaji kazi wa siku hadi siku. Kusema kweli, tulikuwa katika mazingira magumu kwa sababu tulikuwa hatuna hivi vitendea kazi, na mkoa wa Kilimanjaro kama unavyofahamu ni mkubwa, kuna vyama vingi vya ushirika. Sasa kukosekana kwa kifaa kimojawapo kama gari, kusema kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini sasa baada ya kupatikana kwa Vitendea kazi hivi hususan gari ni kwamba sasa utarahisisha kabisa ufanyaji wetu wa kazi.